Umefikaje huku? Twende nyumbani bana, twende nyumbani, twende nyumbani, twende nyumbani bana. Twende nyumbani, twende tuondoke bana, twende nyumbani. We twende bana, twende,
Tulia, tulia. Hebu kaa chini kwanza.
Twende nyumbani.
Nimekwambia tulia.
Shikamoo baba, shikamoo mjomba.
Marahaba.
Kwa mjomba.
Marahaba. Hamna akili nyinyi. Mnalialia nini sasa? Na makelele yote yo majirani watusikie. Hey, hey. Mwisho niambiwe mjomba wenu sijawalea katika maadili mazuri. Mama. Nini tatizo mama?
Yaani mjomba, mume wangu aliondoka juzi nyumbani akaniachia shilingi 1000.
Sawa.
Na nilikuwa sina chakula ndani.
Sawa.
Muda wote huwa anarudi usiku, nikimuuliza natoka wapi mume wangu anaanza kunipiga.
Sawa. Akakupiga mama.
Alinipiga.
Anko huyu muongo huyu.
Tulia! Tulia. Akakupiga mama.
Aliniachia shilingi 1000 ambayo haitoshi hata kula.
Uongo.
Pole mama, pole mama. Pole, pole mama usilie. Sema.
Mimi huyu nimetoka kazini, nimekuja kurudi, ameshaondoka, hayupo huyu.
Hivi unajua wewe una mambo ya ajabu sana.
Mambo ya ajabu gani mzee, mjomba? Huyu ameniacha kule na watoto peke yangu.
Unajua wewe una mambo ya ajabu. Mimi nimekulea wewe na kutambua. Na kutambua nimekulea wewe. Naweza nikakugonga bakola sasa hivi mimi. Na huna cha kunifanya. Japo nimekuwa mzee wa miaka mingi, unaweza ukanitandika tu teke. Lakini ni laana kubwa kumpiga mjomba. Naweza nikakulaza bakola mimi. Ehe, nini sasa?
Si huyu ameondoka mjomba, huyu ameondoka, ameniacha nyumbani na watoto kule mjomba.
Sema haraka nini? Alipokuacha na watoto?
Si ndo nimekuja kumfuata hapa mjomba, ni muongo tu huyu, anasingizia tu anko.
Asingizie yeye ni mpumbavu kukusingizia umemwachia shilingi 1000 ya matumizi.
Mimi
1000 unanunua nini siku hizi? Dagaa wa 1000, mafuta anatoa wapi na nyanya anatoa wapi? Na hela ya watoto wakiugua, na hela ya sabuni, na hela ya chupi. Sema.
Mimi anko namwachia hela ya matumizi huyu, lakini sema anielewi tu anko huyu, kila kitu tunafanya na yeye pamoja anko, tunaelewana tu anko.
Unajua vijana wa siku hizi mmekuwa ni wapumbavu sana. Mama nyamaza, mama nyamaza. Vijana wa siku hizi mmekuwa ni wapumbavu sana. Nimekulea hapa. Umetuona sisi ni mara ngapi tumeishi na mama yako, hatujawahi kupigizana kelele. Zamani tulikuwa tuna mapenzi ni raha, tunapeana mambo ya kufarijiana, tunaimbishana nyimbo. Mapenzi yangu na yako havisikilizanie, lakini nyie ndo kwanza kukicha ni kelele. Mama ya mke wangu wewe ulikuwa umemwona amewahi nimewahi kumpigiza kelele hata siku moja hapa? Natoka namsindikiza kwenda kuchuma mboga, tunachuma magungute yale, unayafahamu magungute yale wewe? Hatukuwahi kuzozana, lakini mwanangu mama nyamaza, analialia ovyo ovyo. Nyamaza mama, nyamaza mama. Analialia ovyo ovyo, ni mambo ya ajabu hayo. Nimesha vijana wa siku hizi kila siku nawaambia ni wapumbavu. Hamutaki kuiga mapenzi kama tulivyokuwa tunafanya zamani na mabibi zenu.
Mjomba wewe unaongea tu mjomba. Haya mapenzi ni ya kisasa, wewe yako ni wa zamani mjomba. Haya mapenzi wewe mjomba ni mtoto, mjomba kojoa ukalale tu mjomba kwenye haya mapenzi.
Nitakutoa kamasi mjomba.
Twende mke wangu.
Aisee. Nyie vijana ni wapumbavu sana, vijana wa siku hizi ni wapumbavu mno.
No, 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 no.
Vijana wa siku hizi ni wapumbavu mno. Sijawahi kuona vijana wajinga kama nyinyi. Yaani mimi nikojoe nikalale kwa mapenzi ya siku hizi ni yananitoa kamasi mimi.